Free money. Hii mwaka tumekubaliana hakuna pesa ya bure tunapeana na hakuna vitu vya bure tunapeana. It is an exchange program. You must be equal to the task and equal to the pocket, right? So unajua ushawahi kaa hivi ukalia tu nduru nduru moja safi, hey! Halafu kanyamaza. Stress inakuchapa, unaangalia unashangaa, ah, mbona huyu akaniwacha, hey! Halafu nanyamaza. Yaani inasema unajitoa lock. Yani somebody's son or daughter disappoints you so much because of February, and then unakaa kwa kona, sasa umekaa kwa basi ama mtu wako wa Uber guy or your nduthi guy anakupeleka nyumbani, alafu unafikiria everything after everything we have been through, you and who alone, alafu unapiga tu nduru moja safi, hey! So ninajua some of you do not know how you will survive the 14th of January and 14th of February, because zote ziko compiled, moja inakukumbusha ingine. January is already gone, now we are in February. Wewe kaa tu kwa matatu yako vizuri, alafu pige tu nduru moja tu moja tu safi, hai! Alafu watu wakikuangalia sema ni nini, nasema hakuna. Release the pressure. Unaona, do not, usikubali pressure ya maisha ya mapenzi ifanye uende kwa nyumba kama umechizi. Wewe chizia kwa gari ndio ukiitishwa fare usilipishwa fare siku hiyo. Know how to survive on the 14th once you are left alone or you discover you are on your own. And I know I'm preparing you for the tough times ahead, but you're not seeing it and you're not understanding why I am insisting on this. But I'm insisting because I can see how you will suffer. Asante sana Mso for sharing the live. I see how you will suffer come the 14th of February. So I am teaching you the survival tactics of 14th of February. Kitu ya kwanza nimesema piga nduru moja safi tu kama watu wasikii ufanye tu, hai, alafu nyamaze. Alright? Itakuwa hiyo kitu itakuwa imekutoka. Number two, which is important. Number two, make sure simu yako iko na numbers ya watu wangapi? Wanne. Wa kwanza ni mwenye unaenda kuacha. Wa pili ni mwenye anaenda kuachwa. Wa tatu ni mwenye uliwacha. Na wa nne ni mwenye unafikiri hautawahi achana na yeye. Am I communicating? Alafu wa invite kwa WhatsApp group hao wote. Alafu waambie ongeleshaneni saizi nijue ni nani nitabaki na yeye. Because one of them will be leaving. All right? Do not allow yourself to suffer alone this February. Number three. Nunua headphones za maana sana. And then come kwa show ya Anko, because I'll be there to console all of you. I'll be there to console all of you with very nice songs. Wacha niwatafutie hiyo yenye nitawachezea hiyo. Naitwaje huyu kijana? Kijana alikuwa shujaa sana. Alikuwa anaitwa Beiba. Ama ni Beiba. Hiyo siku mambo ikishikana tu hivi kimeumana, wewe kuja hapa, tafuta headphones zako mzuri or your very nice Bluetooth headsets, because you know music is only meaningful when you are suffering. And I can assure you people, on 14th you'll be suffering and I'll be here to suffer with you because I'm your uncle.